Naam, karibu kwenye kipindi cha Ushuhuda, na huu ni mwendelezo wa ushuhuda ambao unafahamika kama nguvu ya kuharibu mamlaka ya nguvu za giza. Ni ushuhuda kutoka kwake Iyke Nathan Uzorma, aliyekuwa mkuu wa uchawi, sasa ampokea Kristo. Nami ambaye nakualika kwenye mwendelezo wa ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Mimi napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Kumbuka pia unaweza ukapata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kabisa kutoka kwetu katika channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover TV inaandikwa PROMOVER, Promover TV. Unapoipata kwenye YouTube hakikisha una subscribe, lakini pia una comment, una like na pia unasambaza kwa watu wengine wengi ili waweze kupata kile ambacho wewe umekipata. Karibu tuendelee. Kama nilivyoeleza kwamba ushuhuda tulionao unaitwa nguvu ya kuharibu mamlaka ya nguvu za giza kutoka kwake Iyke Nathan Uzorma. Kama umefuatilia katika sehemu iliyopita, tulizungumza mambo mengi sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu huyu kutoka huko nchini Nigeria, ambaye anafunua mambo mengi baada ya yeye kuwa amempokea Kristo katika mazingira ambayo yalikuwa ni magumu kweli kweli. Na baada ya hapo aliagizwa kuandika vitabu vingi sana, lakini pia kuendelea kutoa ushuhuda huu, kufichua siri za wachawi kama ambavyo yeye alikuwa ni mkuu wa wachawi, sasa hivi amempokea Kristo. Lakini pia shetani kwa ujumla na washirika wake, wakuu wa nguvu za giza, na mengi amekwisha eleza katika baadhi ya shuhuda. Kama wewe ni mfuatiliaji unafahamu kile ambacho nakizungumzia. Kuna shuhuda nyingi sana ambazo tumekwisha zisikia kutoka kwa mtumishi huyu wa Mungu Iyke Nathan Uzorma. Sasa leo tunaendelea pale ambapo tumeishia katika sehemu iliyopita. Karibu sana. Kwa kweli ni nguvu ya Roho ya Mungu ndiyo inayofanya kazi katika maisha yako na ndiyo itakayoharakisha mafanikio yako katika sala na ushindi dhidi ya nguvu za giza. Usichukulie hili kwa urahisi rahisi. Kweli kabisa nakwambia, ni Roho Mtakatifu ndiye atakayekuwezesha kusali muda wote. Ni nguvu ya utakatifu ndiyo itakayofanya sala zako zifanikiwe. Ni kupitia Roho Mtakatifu utaweza kuziangusha ngome za shetani na ufalme wake. Roho wa utakatifu ndiye ngao ya ushindi. Siku ya Jumapili ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 1993, muda wa saa 1 na saa 2:30 usiku, nilipata tena ufunuo kutoka kwa Bwana. Nikachukuliwa na Bwana katika ulimwengu wa roho nikiwa katika sala. Nikamwona Bwana amesimama katika mlima akiwa na maelfu ya malaika na watakatifu pamoja naye. Halafu alama kubwa ikatokea kwenye mawingu ikiwa na maandishi Shakiranda Akakamuri. Nikasikia tena sauti kubwa kama ya kundi la watu wakisema kuwa maneno hayo yaliwakilisha fumbo la ujio wa pili wa Bwana. Halafu Bwana akaniambia mambo mengine kadhaa kuhusu ile alama. Akaniamuru niandike kitabu hiki ili watu wajue habari za ujio wa pili wa Bwana. Akaniambia kitabu nitakachokiandika nikiite The Great Revelation of Our Time, ikiwa na maana kuwa ufunuo mkuu wa nyakati zetu. Bwana akaniahidi tena kuwa atakuwa anaongea na mimi tena na tena kuhusu jambo hili la muhimu. Baadaye Bwana akatupatia bendera, mimi pamoja na wote waliokuwa pamoja naye. Bendera zote zilikuwa nyeupe na ziliandikwa neno peace, yani amani. Tukaanza safari ya kutembea na Bwana Yesu tukiwa juu kidogo tu ya ardhi. Tukatoka taifa moja hadi lingine.
mpaka tukamaliza mataifa yote duniani kwa muda wa sekunde tu. Katika baadhi ya nchi tulizopita, Bwana alituambia kutundika bendera, wakati katika nchi nyingine tulizipita tu. Katika nchi tulizotundika bendera, Bwana alikuwa anasema maneno fulani fulani ambayo sikuweza kuelewa maana yake. Baada ya maono hayo, Bwana akaanza kuongea nami kwa mfululizo kwa muda wa siku 7. Katika siku ya kwanza ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka wa 1993, Bwana alikuja muda wa saa 11 asubuhi. Bwana alinijia na kuniambia kuwa, mwanadamu, neno langu ni kuu kiasi kwamba mtumishi wangu mwaminifu ataweza kulitumia kwa ushahidi wa siku zote. Nimeshasema huko nyuma kwamba nguvu ya neno hutegemea na jinsi ulivyoliweka neno la Mungu moyoni. Neno la Mungu ni asili ya nguvu ya Mungu ya kuweza kumfuata Yesu Kristo kiukamilifu. Neno la Mungu ni Biblia takatifu ambapo Mungu mwenyewe anaongea au kupitia watu wengine. Maneno yote katika Biblia yana nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yake. Nguvu za giza haziheshimu kabisa dini au falsafa ya dunia hii, kwa sababu hayo yote hayana nguvu ya Mungu. Lakini nguvu za giza zinaogopa sana neno la Mungu. Neno la Mungu linaweza kuharibu nguvu zote za giza. Bwana akaniambia kuwa, kumbuka e mwanadamu, kuwa mfalme wa giza alipokuja mlimani kumjaribu Bwana, hakuna njia aliyoitumia kumfukuza isipokuwa kwa neno la Mungu. Katika Injili ya Mathayo tunaambiwa ya kuwa kila jaribu lilishindwa kwa sababu Bwana Yesu alitumia neno la Mungu. Tunaelezwa na Mtume Paulo katika barua yake kwa Waebrania ambayo inasema kwamba maana neno la Mungu ni hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga, upanga wao wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote ni utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Soma Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Siku ya pili ilikuwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 1993. Muda wa saa 10:25 usiku, Bwana alikuja na kusema kuwa, mwanadamu, waambie watu kuwa wanapaswa kuliweka neno la Mungu katika matendo. Hiyo ndiyo njia pekee ya kuweza kushinda dhidi ya nguvu za giza. Neno la Mungu li hai. Maneno yangu yakikaa moyoni, katika roho zetu na siku ya kariri akilini, yatadhihirisha imani yenu. Kukariri aya za neno la Mungu na kuzitunza tu kichwani haina faida yoyote mbele za Mungu. Neno la Mungu likikaa moyoni litamwongoza mtu katika njia ya utakatifu na ukamilifu na kumletea ushindi dhidi ya shetani. Neno la Mungu likikaririwa tu kichwani huleta kiburi na majivuno. Waonye sana watu wangu kuhusu jambo hilo. Bwana akasema tena, mwanadamu, wingi wa neno la Mungu ndani yako hudhihirisha ukubwa wa nguvu ya Mungu alionayo mtu. Kama umejaa neno la Mungu na ukiwa ni mtu wa sala pia, basi una nguvu kubwa ya Mungu ya kuweza kubomoa ngome za wakuu wa giza. Mapepo yatakuwa mbali sana na wewe. Bwana aliniambia tena, watangazie watu kuwa hakuna nguvu za giza zitakazomjia mtumishi wangu mwaminifu. Asiye na neno la Mungu ndani ya moyo wake, ajue hana nguvu ya Mungu na shetani atamwonea sana mtu huyo. Tukisoma katika Zaburi ya 138 mstari wa 2, neno la Mungu linajulikana kuwa ni kuu kuliko majina yote ya Mungu. Tunasoma katika Zaburi hiyo kuwa nitakusujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako, kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Zaburi ya 138 mstari wa 2. Mungu Yehova ana majina mengi sana, lakini neno la Mungu linasema kuwa Mungu amelitukuza sana neno lake kuliko jina lake. Katika Biblia tunasoma Mungu ana majina kama Rafa, Shalom, Elohim, Elishadai, Adonai na kadhalika. Lakini pamoja na hayo yote, neno la Mungu ni juu ya majina yote. Huu ni ushahidi wa kutosha wa kutufundisha kuwa neno la Mungu ndilo kiboko dhidi ya nguvu za giza. Hebu lifanye neno la Mungu litawale maisha yako katika masuala ya kiuchumi, katika safari, ndoa, afya, elimu, biashara na kadhalika. Yafuatayo ni maelezo kwa ufupi kuhusu neno la Mungu kama nilivyopokea kutoka kwa Bwana mwenyewe. Tafadhali sikiliza kwa makini. Nguvu iliyopo katika neno la Mungu ni kiboko cha nguvu zote, ni ya milele, haibadiliki. Soma Isaya sura ya 40 mstari wa 8. Nguvu iliyopo katika neno la Mungu ni takatifu. Soma Zaburi sura ya 12 mstari wa 6. Neno la Mungu ni ngao ya ulinzi kwa watumishi na watakatifu wake wote waliopo duniani. Soma Mithali sura ya 30 mstari wa 5. Neno la Mungu ni nuru kwa watumishi wa Mungu. Soma Zaburi ya 119 pamoja na 105 na ile Zaburi ya 119 na ile Zaburi ya 130. Lakini pia utakatifu huja kupitia neno la Mungu. Soma Yohana sura ya 17 mstari wa 17. Roho inaweza tu kuokolewa kwa njia ya neno. Soma Yakobo sura ya 1 mstari wa 21. Unaweza kujiuliza, nitawezaje kuzitii sheria zote zilizopo katika Biblia? Usiogope. Liruhusu tu neno la Mungu litawale moyo wako na hutaanguka katika dhambi. Soma Zaburi ya 119 mstari wa 11. Ukiwa mtu wa sala lakini ukapungukiwa na neno la Mungu moyoni mwako, bado upo katika hatari ya kurubuniwa na shetani. Wengine hujiita waamini, wakati huo huo hawapitishi wiki bila kuanguka dhambini. Hii husababishwa na ukosefu wa neno la Mungu mioyoni mwao. Neno la Mungu ni muumbaji mkuu wa ulimwengu na vyote viujazavyo. Soma Yohana sura ya 1 mstari wa 13. Yesu Kristo ndiyo neno la Mungu. Soma Yohana sura ya 1 mstari wa 14. Na hizo ndio aya kutoka kwa Bwana mwenyewe alizoniambia nikueleze ili uweze kuzingatia. Neno la Mungu linatuonya tukeshe na kuomba kwa sababu duniani kuna tabu na dhiki nyingi. Kuna mtandao mkubwa wa nguvu za giza ambao umetuzunguka pande zote, pamoja na kila aina ya mitego ya nguvu za giza. Hata hivyo, pamoja na hayo yote, mwamini wa kweli atabaki tu kuwa na amani. Hawezi kuogopa nguvu za giza kwa sababu mitego na majaribu yote hayawezi kumtawala. Biblia inasema katika mimi kuna amani, lakini nje ya ulinzi wa Kristo hatuwezi kabisa kuepuka nguvu za giza. Neno la Mungu linatuambia kuwa duniani tunayo dhiki. Soma Yohana sura ya 16 mstari wa 13. Siku ya tatu ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 1993. Ilikuwa ni muda wa saa 11 na dakika 30 asubuhi ambapo Bwana Yesu alinijia na kuniambia, mwanadamu, dhoruba ya shetani inayomjia mtumishi wa Mungu nia yake ni kumwangamiza, lakini jueni ya kuwa nia hiyo haiwezi kutimia kwa sababu ya amri yangu juu ya ufalme wa giza. Nabii Isaya anasema, basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi na utukufu wake toka mawio ya jua. Maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao uendeshwao kwa pumzi ya Bwana. Soma Isaya 59:19.
Bwana Yesu aliendelea kusema, mwanadamu, waambie watu kuwa majaribu ya nguvu za giza hapa duniani yanamkumbusha kila mmoja kuwa bado yupo katikati ya bahari. Hivyo majaribu hayo yamsaidie mtu kujitoa sawasawa kwa Bwana Yesu kwa ajili ya kusali na kukesha, ili msingie katika dhoruba ya nguvu za giza. Sasa tukumbuke kuwa mashua ambayo Yesu na mitume walisafiria ilishambuliwa na dhoruba kali. Bila shaka wengi tunalikumbuka hilo. Mitume waliweza kuokolewa kwa sababu walikuwa wanasafiri na Yesu. Bwana Yesu aliniambia kuwa, mwanadamu, mawimbi ya dhoruba yatawajia katika maisha yenu, lakini hamtaangamia kama mko katika maisha niliyomo mimi. Ndugu yangu mpendwa msikilizaji, kuwa makini sana usije ukaingia katika kila mashua uionayo hapa duniani. Sio kila mashua inaweza kuvumilia mawimbi makubwa na dhoruba. Mashua zingine zimeandaliwa na shetani ili kuwaangamiza watu ili waiache njia ya kweli na kumfuata yeye. Sasa mashua kama hizo ni kama vile mapokeo ya kibinadamu, madhehebu ya dini mbalimbali, makanisa yanayozuka siku hadi siku, pamoja na falsafa mbalimbali za kidunia zilizotengenezwa kwa hekima ya kibinadamu. Kwa hiyo kuna mashua nyingine ambazo hazisafiri kabisa na Bwana Yesu, hata kama zinaonekana kwa nje kwamba yumo ndani yake. Makanisa mengi hayana nguvu ya Mungu wala nguvu ya damu ya Yesu. Mashua kama hizo ni njia mbalimbali ya kuelekea motoni. Ni njia zisizoaminika, na ukiingia humo mtaangamia wote chini ya bahari ambako kuna makao makuu ya shetani na malaika zake wa giza. Bwana Yesu aliniambia tena, mwanadamu, amebarikiwa yeye aliyemo katika maisha ya Yesu, kwa kuwa atakapoliita jina la Yesu wakati wa dhoruba, Yesu atasikia. Lakini ole wao wale ambao hawako katika mashua ya Bwana Yesu. Lolote likitokea, damu yao itakuwa juu ya vichwa vyao. Tuangalie siku nyingine ambayo ilikuwa ni siku ya nne. Siku ya nne ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 1993. Ilikuwa muda wa saa 3:30 asubuhi. Bwana aliniambia, mwanadamu, mfanye Bwana Mungu awe wa kwanza kusikia sauti yako kila asubuhi unapoamka na kila jioni kabla ya kulala. Lishike sana neno hilo, kwa kuwa litaimarisha ushirika wako na mimi. Usisahau kuwa wewe umeitwa katika huduma ya maombi, lakini waambie watu kuwa nguvu za kuzimu lazima zitoroke mbele ya mtu wa maombi na yeyote ambaye muda wote huwaza juu yangu. Ni wazi kuwa majaribu toka nguvu za giza yatawajia mara nyingi, lakini hayataweza kuwa na nguvu kwa mtu wa sala anayejua haki aliyonayo mbele ya Mungu. Katika barua kwa Wathesalonike, Paulo anasema kwamba tusali bila kuchoka. Somo Tesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Na katika kitabu cha Luka, Bwana Yesu anatuonya kuwa imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Soma Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Wenye masikio na wasikie. Sasa fahamuni neno hili kuwa sala zetu zinaweza pia kuzuiliwa na nguvu za giza kwa mbinu mbalimbali. Hapa nazungumzia mbinu ambazo hata mimi nilishiriki kabla sijaokoka katika kuzuia sala za watu wa Mungu. Hata hivyo, mbinu hizo zinafanya kazi kwa njia rahisi sana kiasi kwamba ni vigumu sana kwa mtu kugundua kuwa anahujumiwa katika maombi yake. Hata hivyo, nguvu za giza zinatawala katika ulimwengu wa roho. Sasa nitaelezea njia kuu nne ambazo adui anatumia kuhujumu maombi ya wana wa Mungu. Njia ya kwanza, nguvu za giza zinaweza kuushika moyo na akili yako kwa kuzifanya kuwa na uovu tu. Kwa kufanya hivyo, Utashindwa kuendelea mbele kabisa. Soma Zaburi ya 66:18. Njia ya pili, nguvu za giza zinaweza kusababisha umuombe Mungu bila adabu. Ili kuishinda hali hiyo, mwamini anyenyekee mbele za Mungu kama alivyofanya Abrahamu. Soma Mwanzo sura ya 18 mstari wa 27. Njia ya tatu, nguvu za giza zinaweza kuufanya moyo wako kushindwa kusamehe. Soma Matendo sura ya 14 mstari wa 15. Njia ya nne, nguvu za giza hukufanya utawaliwe na mashaka katika sala zako na maombi. Soma Yakobo sura ya 6 mstari wa 7. Hizo ni njia nne muhimu, zingatia. Siku ya tano ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 1993. Ilikuwa ni majira ya saa 9 na dakika 47 usiku, ambapo Bwana Yesu alinijia na kuniambia, mwanadamu, usijali wala kukumbuka maovu uliyofanya kwa Shetani mfalme wa giza ambaye yuko kinyume nawe. Kumbuka kuwa kuondoka kwa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri kwenda katika nchi ya ahadi haikuwa furaha kwa Shetani na malaika zake. Farao ambaye alikuwa ni wakala wa Shetani kule Misri alipinga vikali wana wa Israeli kutoka Misri. Kwa kawaida huwa ni pigo kubwa sana kwa Shetani kila mara mtu anapompokea Bwana. Nguvu za giza hazipendi kuona mtu anahama kutoka ufalme wa giza na kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana akaniambia tena, mwanadamu, jiulize kuwa ni uovu gani wana wa Israeli walifanya Misri na kusababisha wazuiliwe kuondoka na kuwa huru. Katika Kutoka tunaona namna ambavyo Mungu Yehova alivyowaleta wana wa Israeli kutoka utumwani, jinsi alivyowalinda dhidi ya maadui. Hata pale walipokuwa wanaogopa ufalme wa Farao, waliambiwa kuwa wasiogope, wasimame imara na kutazama wokovu wa Mungu juu yao. Biblia inasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Kutoka sura ya 14 mstari wa 13. Ukiwa kama mwamini wa kweli katika Yesu Kristo, tambua kuwa Bwana atakupigania wakati wote. Kama vile alivyowapigania wana wa Israeli, ndivyo atakavyokupigania wewe dhidi ya nguvu za giza. Tunasoma katika kitabu cha Kutoka kuwa na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akajichagulia jeshi la Wamisri. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao. Hakukusalia hata mtu mmoja. Soma Kutoka sura ya 14 mstari wa 23 pamoja pia na 24 mpaka mstari wa 28. Katika kitabu cha Kutoka, Baba wa mbinguni anaonyesha nguvu na uwezo wake wa pekee kutoa hukumu juu ya mfalme wa giza na malaika zake. Kwa hivyo mtafute Mungu muda wote maadamu unapatikana na wakati ukiwa hai. Yeye atakupigania katika mambo yako yote. Siku hiyo hiyo ya tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 1993, Bwana alinijia tena na kusema, mwanadamu, kumbuka kuwa vita si vya mtu na mtu au watu na shetani. Sasa waambie wana wa Mungu kuwa adhabu yangu dhidi ya kiumbe yeyote anayepingana nami ni kubwa kupindukia. Na iwe hivyo. Amina. Katika siku ya sita ambayo ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 1993, muda wa saa 11 kamili asubuhi, neno la Mungu lilinijia na kusema, mwanadamu, waambie watu kuwa hakuna kitu nje ya utakatifu kiletacho furaha ya kweli zaidi ya utakatifu. Kila furaha hapa duniani ni ya muda mfupi tu na hutoka kwa mfalme wa giza ambaye tayari amekwisha laaniwa milele na Mungu. Akaniambia tena, mwanadamu, waambie watu kuwa kuna giza kila mahali katika dunia hii na mazingira yaliyowazunguka ni ya hatari tupu. Ni nuru ya Mungu tu ndiyo itakayo liondoa giza hilo au kuwaangazia njia. Mimi ni nuru ya uumbaji, na nuru iliyo ndani yangu huleta nguvu ya maisha ya watu duniani. Msitafute kitu kingine zaidi ya nuru yangu ambayo itawaongoza kwangu siku ya mwisho. Hakuna nuru nyingine ila Kristo Bwana. Kumbuka wakati Bwana alipozungumza nami kuhusu mazingira ya kibinadamu, alikuwa anamaanisha ardhi, hewa, maji pamoja na bahari. Ufalme wa giza ndio uliomiliki maeneo hayo muhimu. Shetani ndiye mtawala wa dunia hii, na hivyo amejikita sana katika maeneo hayo muhimu. Bwana Yesu alikufa ili mtu ajiokoe na nguvu za giza zinazotawala maeneo hayo muhimu. Akaonyesha nuru yake iwezayo kuzitokomeza ngome za shetani katika maisha ya wale wanaomwamini. Imeandikwa kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Soma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Na pia imeandikwa, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Soma Yohana sura ya 1 mstari wa 12. Sasa kila mwamini ambaye yuko katika nuru tayari yuko katika vita kati yake na nguvu za giza. Kila binadamu duniani yuko katika uwanja wa mapambano. Huo ndio ukweli. Watu wengine ni wajinga na hawajui jinsi nguvu za giza zinavyofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Hawajui jinsi shetani anavyotawala kwa njia na mazingira wanayoishi. Na tena kuna watu wengine pia wanakataa uwepo wa shetani na nguvu za giza, eti kwa sababu nguvu za giza hazionekani kwa macho. Nikwambie tu kwamba hiyo ni imani potofu, kwa sababu shetani na nguvu za giza wapo kazini muda wote, hata kama hawaonekani. Kwa kweli ni ujinga kufikiri kuwa vitu ambavyo havionekani kwa macho eti havipo. Ni wazi kuwa macho yetu hayaoni hewa, mkondo wa umeme, utomvu, atom, nguvu za mvutano na vitu vingine vingi katika mazingira yetu. Lakini ukweli unabaki pale pale kuwa nguvu za giza ziko katika ulimwengu huu wa roho na hutawala maisha ya watu wengi. Ikiwa mtu ni mjinga wa nguvu za giza, sasa anawezaje kuzishinda? Kwa hiyo tambua sasa kuwa upo katika vita duniani. Chukua nafasi yako kupambana kwenye upande wa Mungu. Bwana Yesu aliniambia tena, mwanadamu, usisahau kuwa kila wakati unaye adui mkubwa, Shetani. Ni mfalme wa giza na mpinzani mkubwa wa binadamu muda wote. Atatafuta tafuta watu wa kuwanasa. Tunasoma katika Petro kuwa muwe na kiasi na kukesha, kwa maana mshtaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8. Mwanadamu, Yesu aliendelea kusema, kumbuka kuwa mfalme wa giza hili hakuogopi wewe, lakini waambie watu kuwa hata kama shetani hawezi kuwaogopa ninyi, inabidi tu kumfukuza kati yenu kama mbwa katika jina la Bwana wako. Hivyo jibu liko wazi, adui wetu wa kweli ni shetani. Yeye huwa haogopi mtu yeyote. Wakati akiwa kule mbinguni kama malaika mkuu, yeye kwa kushirikiana na wafuasi wake aliweza kumpinga Mungu. Sasa kama aliweza kumpinga Mungu, atashindwa vipi kuwapinga wana wa Mungu? Kwa hivyo kama huna nguvu ya Mungu ndani yako, shetani ana uwezo wa kukushinda kirahisi kabisa. Hata Bwana wetu Yesu Kristo alijaribiwa na shetani akiwa katika kufunga kule mlimani jangwani siku 40. Basi jambo hili likufundishe kuwa mkuu wa giza hili haogopi mtu yeyote asiye na nguvu za Mungu. Alilaaniwa na Mungu milele na anatakiwa kufukuzwa kati ya watu wa Mungu. Sasa fahamuni kuwa shetani na wafuasi wake wamejipanga vizuri sana katika falme zote saba za giza na katika maeneo yote muhimu ya ardhi, moto, maji pamoja na hewa. Na mpango mzima wa ufalme wa giza ni kuharibu watu wa Mungu waache njia ya kweli. Lengo la nguvu za giza ni kuuteka ufahamu wa binadamu. Wakishafanikiwa kutawala akili ya binadamu, itakuwa rahisi kumtawala mtu mzima. Akili yake iwe katika Kristo. Vishawishi havina budi kuja ili kukutoa nje ya Kristo. Shetani anataka kuishikilia akili yako ili ya kuongoze anakotaka yeye kukupeleka, na ukishindwa kutubu mara moja katika njia ya Mungu utaangamia milele. Tuangazie siku ya saba. Siku ya saba ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 8 mwaka 1993, na Bwana Yesu aliniambia,